Hii ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Definition ya funga, utambulisho wa funga. Funga ni nini? Lughatan Waislamu, funga ni al-imsak, kujizuia na chochote kile. Katika lugha au katika utambulisho wa saum, utambulisho wa kujizuia unaitwa ni saum. Hilo jambo halina ukinzani katika hilo. Ama kisheria, ambayo ndio maana ambayo sisi tunatakiwa tuichukue sasa kisheria, kwa sababu maana ya lugha ni maana pana kabisa. Al-imsaku an shahwatihi al-batni wal-farj min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shamsi bi niyyati al-ibada. Maana ya kisheria ni kujizuia an shahwatai, kutokana na matamanio ya vitu viwili, albatni, matamanio ya tumbo, walfarji, na matamanio ya sehemu nyeti. Min tului alfajr, kutokea alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka pale ambapo jua linazama. Hiyo ndiyo maana ya kisheria. Lakini sifunga tu hivi hivi, la, biniyati alibada. Ukiwa wewe mfungaji una nia ya kuingia katika ibada, kwa sababu innamal a'malu binniyat, hakika kusihi kwa ibada, kusihi kwa matendo ni nini? Ni nia. Na saum, ndugu zangu katika imani, wa huwa ruknu rabi' fi lislam, ni nguzo ya nne katika Uislamu. Faradahu Allahu ala almuslimin, Allah ameifaradhisha saumu kwa Waislamu fi sanati thaniya min alhijra, mwaka wa pili tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam aamie katika mji wa Madina. Na dalilu fardhiyatihi fi alquran alkarim, katika suratul Baqara aya ya 183, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah amewaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamin, kutiba alaykumus siyam, funga imekuwa ni faradhi kwenu, funga imekuwa ni lazima kwenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Nyumati zilizopita kabla yetu nazo zilifaradhishiwa saumu. Lengo la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, ili muwe wacha Mungu. Aya hii inapatikana katika Suratul Baqara aya ya 183. Ama katika sunna ni katika hadithi ambayo ilipokelewa na Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, ndiyo Uislamu. Shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi kuwa apasaye kuabudiwa kwa haki ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wake, wa iqami sala, na kudumisha sala. Kuna tafsiri ambayo watu wanaichezea chezea, wanasema kusimamisha sala. Wanasema tafsiri hii Kiswahili japokuwa ni vizuri, lakini kwa wale watu ambao wanatia shaka ndani ya nyoyo za watu, huwa wanatafuta eneo la kuwatia shaka Waislamu. Wanasema kusimamisha swala, nyinyi mliambiwa msimamishe swala, msiswali nyinyi, mkaendelea kuswali.
Kwa hiyo Allah akawaambia fawailul lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale wenye kusali. Sasa tunatoa tafsiri ili na wale ambao wenye kutia shaka wasipate mwanya. Tunasema wa iqami sala, na kudumisha sala. Tano, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi ramadhana, na kuufunga mwezi wa Ramadhan, wa haji albaiti, na kuikusudia nyumba ya Allah Makkah al-Mukarrama, Baitul Atiq, liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye Allah amempa uwezo juu ya hilo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili naozungumzia ni shurutu siyam, sharti za funga. Tanqasimu shurutu siyam ila thalathati anwa, sharti za funga zinagawanyika katika maeneo matatu makuu. Eneo la kwanza ni shurutu lwujub, ni sharti ya ulazima wa ile funga, kuifunga. Na nguzo na sharti ya pili ni shurutu siha, sharti ya kusihi funga. Na sharti ya tatu ni shurutu lwujubi wasihhati ma'an, sharti ya ulazima na kusihi kwa pamoja. Kwa hiyo katika vipengele kama hivi tuwe makini Waislamu, isije kipengele kikupita, japokuwa inshallah biidhni Maula azza wa jalla tuna vyombo ambavyo vinarekodi, lakini nawe uwe uko vizuri. Ama shurutu lwujub, ama sharti ya ulazima, fa thalathatun, kuna mambo matatu. Shurutu lwujub, kuna mambo matatu hapo. Jambo la kwanza albulughu, yule anayefunga lazima awe ni baligh, lianna as-sawma la yajibu ala as-sabi, kwa sababu funga haiwi wajibu kwa mtoto. Kwa hiyo bulughu ni lazima. Hiyo nukta ya kwanza katika hiyo shurutul wujub. Nukta ya pili alqudra, kuwa na uwezo wa kufunga. Fala haraja ala almuslim, hakuna dhiki na matatizo na tabu kwa muislam idha ajaz, akishindwa kufunga. Lakini akishindwa nini kufunga? Likibari, kwa sababu ya umri umekwenda, au maradhin, au kwa sababu mgonjwa. Hapo sasa kufunga kwake mtu akiwa amekwenda eji na hawezi kufunga, na vile vile mgonjwa hawezi kufungwa, hapo sasa Uislamu umemwondolea wajibu huo. Nukta ya tatu katika shurutul wujub, al-iqama. Al-iqama maana yake kutokuwa msafiri, lianna al-musafira la yasumu, kwa sababu musafir hafungi. Walahu an yuftir, anatakiwa ale, wa yaqdi, na atailipa siku nyingine. Lakini akifunga fala haraj, akiwa na uwezo kuna ubaya. Ama shurutu siha, ama sharti za kusihi funga, na hapo hapo kuna vipengele vitatu. Fa thalathatun aidan. Kwanza an-niyya almabitatu fil qalbi, nia inayolala moyoni. An-niyya, nia. Ili funga iwe sahihi lazima ulale na nia, lazima. La pili, nukta ya pili katika shurutu siha, at-tamyiz, mtu kuwa na akili, kuwa mumayyiz. Na mumayyiz katika Uislamu ni unaanza umri wa miaka 7. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala anasema muru auladakum bisalati ala sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7, tayari kashakuwa mumayyiz. Kwa hiyo hapa imeangaliwa vile vile sharti ya kusihi saum, lazima huyo anaofunga awe na tamyiz. Haithu la yasihu siyam ala sabi hatta yumayyiz maqsad alibadati, mpaka apambanue maksudi ya ibada wa maanaha, na maana yake. Nukta ya tatu katika shurutu siha, azzaman, muda. Huwezi tu funga ya Ramadhani ukaianza Shaaban, kwa sababu muda haujafanyaje, haujafika. Funga hiyo kama utaifunga kinyume na muda wake, itakuwa sio tena hiyo funga ya lazima, itakuwa ni funga ya atatawu Ni sunna, ni funga ya sunna. Ama shurutu alwujubi wasiha ma, sharti ya ulazima na kusihi pamoja, fa thalathatun, nazo ni tatu. Ya kwanza alislam, lazima yule anaofunga awe Muislamu, funga iwe na sahihi kwake na iwe ina ulazima, awe Muislamu. Lianna sawma alkafiri ghairu maqbulin, funga ya kafiri haikubaliwi. Hiyo ni sharti ya lujubi wa siha ya kwanza. Nukta ya pili, alaqlu, lazima funga iwe ni lazima na vile vile isihi, yule anaofunga awe na akili, sio mwendawazimu. Lianna alqalama marfuun anil majnun hatta yafiq, kwa sababu kalamu imenyanyuka kwa mwendawazimu, haiandiki mpaka apone. Akipona ndipo kalamu sasa inaanza kuandika. Nukta ya tatu ya mwisho katika maeneo hayo, at-taharatu min dami alhaidhi wan nifas. Ili funga iwe ni wajibu na funga iwe sahihi, lazima yule anaofunga hasa mwanamke awe tahara na damu ya haidh na damu ya nifas. Lianna as-sawma yahrumu ala alhaidhi wan nufasa, kwa sababu funga ni haramu kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi. Wayajibu alaihima alqada, hao watatakiwa wafanyeje? Walipe. Nukta ya tatu, arkanu siyam, nguzo za funga. Lisiyami ruknani asasiyani, funga ina nguzo mbili za msingi. Nguzo hizi yahmiyani bunyanahu arruhi alazim, inailinda jengo zima la funga kiroho, min alinhiyari, somu yako isije ikaporomoka. Wayahfadhani maqasidahu diniya, na inahifadhi nguzo mbili hizo zinahifadhi maqasidi ya kidini aljalila min azzalal, kutokana na kuteleza. Nguzo ya kwanza ni ania. Lazima mfungaji awe na nia kama tulivyosema nyuma, ay azmu alqalbi ala sawm, awe na azimio la moyoni la kufunga, imtithalan li amri llahi azza wa jal, ili kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqarruban ilayhi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya pili al-imsaku, kujizuia, ay al-kaffu ani shahawat, kujizuia na matamanio, wal alfadhu albadhi'a, na mtu ajizuie na maneno ya ovyo ovyo, wal muftirati, na vitu ambavyo vya kumfuturisha, bijamii anwaiha, kwa aina zake zote, min aklin, kula, wa shurbin, na kunywa, wa jimaa, na kufanya tendo la ndoa, min tului lfajri ila ghurubi shamsi. Tendo la ndoa linalokusudiwa hapa ni mchana wa funga, sio usiku. Usiku ni ruhusa kwa mwenza wako, sio kimada. Sunanu siyam, najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu tuko nyuma ya muda, kwa sababu kuna watu watakuja kujaliza inshallah. Sunanu siyam, sunna za kufunga. Funga zina sunna, na hizi sunna sio maana yake sunna ni sehemu ndogo katika dini, la, sunna ni sehemu kubwa. Sunna ni masdaru thani litashrii, ndio chanzo cha pili cha kuchukua sheria. Kwa hiyo tusije sunna ikaja ikafahamika kuwa sunna kama yule mtu akikwambia kata andazi, alafu kama ukichukua andazi ukamwambia mimi bana andazi nimeshiba, basi kata sunna, maana yake akate kidogo, maana yake sunna ni sehemu ndogo. Hasha wakalla, huo ni ufahamu mbaya katika sunna. Lisiyami sunanun kathira, funga ina sunna nyingi. Sannaha rasulu sallallahu alayhi wasallam, alizoziweka ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo ziko nyingi, walillahi alhamdu, nimezinukuu chache kwa ajili tuwe na udhibiti mzuri. Sunna ya kwanza ni ta'jilu liftari wa tanawulihi ba'da ghurubi shams, kuharakisha kufuturu pale ambapo tutakuwa na hakika kuwa jua limefanyaje, jua limezama. Hakuna uhodari wa kusema bana mpaka kuingia kiza kinene ndio nianze kufuturu, eti mimi ndio nitaonekana kidume, ndio nina uwezo wa kufunga. Hasha wakalla, umekwenda kinyume na sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka. Ya pili, aliftaru ala habati tamrin, kufuturu kwa punje ya tende.
Sio tende humu zimewekwa mathalan alhamdulillah mwezi wa Ramadhani kuna wahisani wengi wanatokea wanatuletea tende, lakini mtu anaziwahi zote anatia mdomoni. Chukua moja mwachie mwingine, kwa sababu ni sunna kufuturu kwa tende tatu kama zipo, au tende moja kama zitakuwa ni chache. Baada ghurubi shamsi, baada kuzama kwa jua, au shurbi ma'in, au kunywa maji kama tende hamna, kunywa maji. Isiwe natembea kama walivyosema, kuna watu wakifika mwezi wa Ramadhani wanatembea tena maofisini huko, mimi sina futuru sina nini. Kumbe kufuturu ni tende na maji tu, tayari umefuturu, alafu nenda kale ugali wako wa udaga. Jambo la tatu, addu'a inda al-iftar. Wakati unapofuturu unataka ulete dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hizi ndio dua. Tena addu'a ma'thur ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta nyingine katika sunna, ta'khiru as-sahuri ila al-juz'i al-akhir min al-layl lianna fi dhalika musa'adatun lis-sa'im, kuchelewesha kula daku mpaka nusu ya mwisho wa usiku, kwa sababu daku maana yake ni kumsaidia nani? Kumsaidia mfungaji. Sio wewe saa 4 tu ushamaliza mwenyewe kula miogo yako, unasema mimi tayari nishakula daku, mimi na uwezo nitafunga kesho. Umekwenda kinyume na sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza. Kwa hiyo nadhani sunna hizo zitafanywa kazi. Tuje katika kipengele kingine, fadhlu siyam. Funga ina ubora gani? Ubora wa funga ni nyingi sana, kiafya, kitabia, lakini tosheka na hadithi al-Quds. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hadithi ambayo ameipokea kutoka kwa Mola wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu amali ibn adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Tosheka tu hapo. Kila matendo ya mwanadamu ni yake yeye, kwa sababu anayajua. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, lakini saum Allah kaficha. Hakuna mtu atasimama hapa, shekhe yoyote, hata avae kilemba cha aina gani, akasema jamani, saumu malipo yake kadha bi'ashri amthaliha, hasha wakalla. Kwa sababu Allah mwenyewe anasema kullu amali ibn adama lahu, matendo ya mwanadamu yote ni yake, illa siyam, isipokuwa funga tu ni ya Allah. Fa innahu li, funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitailipa saumu. Na kwa ziada tu idafa, siku ya kiyama kuna mlango maalum wa wafungaji unaitwa Babu Rayyan. Huo hawaingii watu ovyo ovyo. Ukiingia hapo utaulizwa, anta minasaim kunta minasaimin, ulikuwa katika miongoni wa wenye kufunga sana, au ulikuwa ni mtu ambaye hata funga za sunna una habari nazo? Kwa hiyo ubora huo inshallah tu tuzingatie. Kabla sijafika mwisho, tuje katika mubtilatu siyam. Vitu gani ambavyo vinavyobatilisha saum? Mubtilatu siyam, ittafaqa ahlul ilm qadiman wa hadithan, wamekubaliana wanawazuoni tokea tangu na hivi sasa, ala anna siyam yubtilu bi ashiya kathira, bi ashiya kathira, funga inabatilisha na vitu vingi mutaaddida, tofauti tofauti, lakini lakhasuha, wamevifupisha wanawazuoni hao fi sittat umur, katika vitu sita tu, vitu sita tu ili tuweze kubeba. Muhimma, awwaluha al-aklu wash-shurbu athnaa as-siyam amdan, kula na kunywa wakati wa funga, tena kwa kukusudia, amdan, la sahwan wala khata'an wala ikrah, sio kwa kusahau au kwa bahati mbaya au kwa kulazimishwa. Hapa sasa tunafunga kabisa. Kama mtu anauliza swali, sasa kama nimekula mimi nimesahau, jibu lake tayari. Mtu tena sije kuuliza hivyo. Thaniha, jambo la pili, alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi, la itrara, sio kwa kujitokeza. Yani mtu kajitapisha, kajiingiza ingiza midole huko pop, kajitapisha, mtu huyo kisheria hana funga. Thalithuha, la tatu, aljima'u khilala an-nahar, kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani.
Ilitokea maelezo mengi. Ilitokea mtu mmoja alikuja kwa Mtume anasema, ya Rasulullah, halaktu wa ahlaktu, nimeangamia na nimeangamiza. Nini? Mimi bwana nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kafara juu ya jambo hilo. Kwa hiyo wale ambao watajaliza, kama watakuwa na kipengele hiko watajaliza. Tukisema sisi tukiseme hapa mtakula muda wao. Rabi'uha, jambo la nne, al-istimna. Al-istimna, mtu kujistarehesha kwa njia ya mkono au akatafuta toi. Maana sasa hivi watu wa sasa wamekwenda zaidi. Ukisema mkono tu, sasa hivi wengine kuna matoi. Mtu anachukua toi alafu anastarehe nalo. Nayo inaitwa al-istimna bikulli ashkalihi, kasema kwa kila namna yake. Tena sasa hivi, zamani wanasema walikuwa wanatumia sabuni. Wanasema siku hizi wanatumia mayonnaise kwa sababu wanasema inamaliza haraka. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Wa huwa ikhrajul manii amdan, kujitoa yale manii ile kwa makusudi. Ina maana swali kuuliza, je, kama imetoka nimelala yakatoka, saumu yako ipo hapo, maana si makusudi, umeota. Khamisuha, jambo la tano, alhaidhu wan nifasu min almar'a, hedhi na nifasi kwa nani? Kwa mwanamke. Sadisuha, jambo la mwisho, niyatul jazima, mtu kuwa na nia ya moja kwa moja bil iftari, kuwa anataka kufuturu mchana wa Ramadhani athna asawm, wa in lam yatba'ha, hata kama hakufuatiliza ile nia lakini ana nia ya kula. Sasa mimi ningepata chakula hapa ningekula. Huyo mtu tayari kashafanyaje? Kashafungua. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Nukta ya mwisho nimalizie makruhatu siyam, vilivyo karaha katika funga. Hivi havifungulishi, lakini ni karaha kwa mwenye kufunga kuvifanya. Na karaha isije ile karaha kama mtu ambaye yashrabu dukhan, anavuta sigara alafu ukimwambia sigara haram anasema hii ni karaha tu. Lakini ukimuuliza karaha ni nini, karaha ndugu yake ni nani? Karaha ndugu yake anakuwa ni halali, karaha ndugu yake anakuwa ni sunna, karaha ndugu yake anakuwa ni haram. Kwa sababu ukiwa wewe unavuta sigara alafu umekaa na mwenzio, yataadha, anaudhika. Na malaika naye ndani ya sala nao yataadha mimma yataadha minhu banu adam, wanaudhika yale ambao wanaudhika wanadamu. Kwa hiyo kuna lugha ile kusema karaha tu, karaha hii bana, hii jambo bana. Kwa hiyo karaha ni jambo la kuachwa. Yukrahu lisaim umurun kathira, mfungaji kwake kuna kuwa na karaha mambo mengi, na anapunguza ujira wa saumu yake, ujira wa saumu unapungua. Mambo hayo kama yafuatayo. La kwanza, almubalaghatu fil istinshaq, kufanya mubalagha katika kupeleka maji puani au kwenye koo, ile ni karaha, kwa sababu wewe pale umefanya ukaachia koo, yanafanyaje? Yanaingia. Kwa hiyo hiyo ni karaha inda alwudu, lianna almaa qad yasilu ila aljawfi fayufsidu as-sawm, saumu ikafanyaje? Ikaharibika. Hilo jambo la kwanza. La pili, almadmada lighairi hajatin, kusukutua pasina haja. Wewe una haja ya kusukutua, umechukua maji unasukutua tu, hakuna haja. Wewe tumemuona, ngoja nisukutue bana, kwani nitafungulia? Ni karaha, unapunguza ujira wa nini? Wa funga yako. Tumeelewana? Jambo la tatu, walqubla, na kubusu. Unaweza kana unatoka uka mwenzio ukafanyaje, ukambusu. Sasa hii ni karaha, haifungui saumu, lakini ni karaha liannaha qad tuthiru shahwa, inapeleka, inaweza kaamsha matamanio, wa tuaddi ila aljimaa athna asiyam, na ikapelekea kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo tujiepushe na vitu hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alikuwa anajiweza kujimiliki. Lakini Mtume angalia, siku moja aliwahi kuja mtu kijana akamwambia, ya Rasulullah, mimi je, naweza kumbusu mke wangu mchana wa Ramadhani? Mtume akamwambia a, huwezi. Lakini pale pale akaja kikongwe, mtu mzima kabisa, akasema mimi na, akamwambia wewe busu, kwa sababu unajua tena watu wazima network kidogo inachelewa.
Salu ala nabi. Takbir.
Jambo lingine, italatu nadhari bishahwatin ila zawja, kurefusha kumtazama mwenzio. Unamtazama mwenzio Mpaka anakwenda anaishia na nini, yule mwenzio utamtamani yule, matokeo utamwambia njoo sasa tufanye futuru. Watafkiru fil jimaa, na mtu kukaa fikra katika nini? Katika jimaa. Mtu anafikiria, anakaa anasema jana nilifurahishwa moja mbili tatu, akaenda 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 mpaka akawa sasa yupo katika maeneo husika, katika mahali shahid. Kwa hiyo matokeo yake funga yakaifanyaje? Yote ni karaha mambo haya. Jambo lingine, mudaghul alaki almashubi bisukar, kutafuna, kupitisha pitisha kitu ambacho kina sukari ndani ya mdomo, kama Big G mathalan, ukaitafuna tafuna kwa sababu si uingizi ndani, lakini ukaitafuna tafuna tu, hiyo ni karaha. Jambo lingine, wal iktharu minan naum bin nahar, na kufanya wingi kulala, unazidisha kulala mchana, ni karaha, haifungushi lakini ni karaha kwa sababu utadhoofu, utalala mwisho utadhoofu. Na ukidhoofu, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe ndani ya Ramadhani, vina fadhila kubwa. Sunna hautofunga, hautosali sunna kwa sababu tayari umechoka. Hautoweza kuisoma Qur'an kwa sababu tayari umechoka, umelala sana kupitiliza. Usilale sana kupitiliza. Fudhuli alqaul, na kutoa maneno ya ovyo ovyo. Umekaa na wenzio unatoa maneno ya ovyo ovyo, vile vijobless vile vya ovyo ovyo, tena uachane navyo, na baada ya funga viwe tayari unaepukana navyo, sio tena unaanza kukaa kwenye jobless unaanza kuzungumza maneno ya ovyo ovyo. Wal hijama, na kufanya hijama, kupiga chuku haitakiwi. Hapa hijama kuna khilafu ya ulama. Kuna wengine wanasema na upiga chuku anafanyaje? Anafuturu, anafungua, na mwingine anasema la, afungui. Lakini unadhofu ukipiga chuku, ukitoa damu chafu unadhofu kama ufungui, lakini unadhofu. Kudhofu kwako unapeleka kufanyaje? Unakwenda kufanyaje? Unapelekea kula. Lianna dhafa, anasema muaddi ila madha? Ila adami tahammul as-sawm, inapelekea kutohimili funga, wa bitali al-iftari, mwishoni utafanyaje? Utafuturu. Kwa hiyo vitu kama hivi tuepukane. Kama una hijama, unataka kufanya hijama, basi maliza funga yako, utafanya hijama usiku au baada ya funga, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mada hii mimi nimechokoza, lakini wenzangu inshallah nadhani watakuwa na maneno mengi ya kusema pale, ya kujaliza pale ambapo mimi nimepaacha. Walillahi alhamdu, na washukuru sana kwa kunisikiliza. Allah awajaze kila la khairi, na hii elimu inshallah iwe na manufaa kwetu sote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.